Jehova Baba.
Na mtazamaji wa Mwandandila TV, kama kawaida BURUDANI ni sehemu ya chaneli hii, na tukosi pia kuwa na wasaa mzuri wa kuweza kusikiliza mziki wa INJILI kutoka maeneo mbalimbali, na huu wimbo unaokujia wa INJILI unakujia kwa lugha haushi kabisa kutoka kabila la Wamasai, na wimbo unaenda kwa jina la Engai Njaki Engoloni. Engai Njaki Engoloni, Engoloni. Jina hili bila shaka ni gumu, lakini nimejitahidi kwa sehemu. Tafasiri yake ni Mungu nitie nguvu au Mungu nipe nguvu, kama ambavyo ulimshindia Musa katika kutoka Misri kuelekea Kanaani. Na wimbo unakujia kutoka kwaya ya Sinyati Kwaya au Sinyati Choir kutoka hapa wilayani Mbarali, moja ya kwaya ambazo zimefanya vizuri sana mwaka 2023 na 24. Tunakuja kwa ukubwa sana. Ni kazi zilizorekodiwa kutoka Baraka Record, kutoka kampuni la habari Baraka Media. Mimi ni mtangazaji wako Hwae-n Mwandandila, mwana diplomasia kijana wakati. Tafadhali makinika nami katika safari hii kwenda kusikiliza wimbo huu unaokwenda kwa jina la Engai Njaki Engoloni. Karibu na Mungu akubariki. Twende tuka.
Naam. Wimbo huo unaitwa Engai Njaki Eng'oloni.
Enkai Engolo.
Ni hakika umebarikiwa sana msikilizaji na wewe unayetazama Mwandandila TV. Haya ni mambo mazuri kutoka Baraka Media Company ambao wapo jijini Mbeya, na ni kazi zilizofanyika pale mwaka 2023 kutoka kwa SINYATI CHOIR. Nikukumbushe tu jambo fupi ambalo hulifahamu, kwaya hii ya SINYATI CHOIR inatoka katika kanisa la Ushindi katika Neno hapa Tambuka Leli Mabadaga wilayani Mbarali, kwa mchungaji kiongozi anayeongoza kanisa hili, mchungaji Rapoi Kimja, na kwa hakika wamebarikiwa sana. Na sasa mtazamaji wa Mwandandila TV, hatukuachi hivyo hivyo. Nilikuambia kwamba mbali ya huo wimbo kuitwa Engai
Njoki
Engai Njaki
Engolo.
nitafahamu miaka ninavyozidi kwenda kuja huku mara kadhaa, ninafahamu mambo mengi sana kuhusu Kimasai, na ninataka nikupe nafasi sasa uweze kutazama mazungumzo yetu na wao watuambie wimbo huu kwa Kimasai unaitwaje, na ninatamani niweze kuzungumza na waimbaji waliopo hapa na Pon, na huyu ndio nitakayezungumza naye muda huu na atuambie.
Kau.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wasikilizaji wa Baraka FM Radio na watazamaji wa Mwandandila TV wanatamani kufahamu huu wimbo unaitwa Engai Njaki Engoloni.
Engolo.
Mungu nitie, nipe nguvu. Mungu nipe nguvu. Nafahamu machache. Labda sasa wanatamani wafahamu kutoka kwao, na utuambie kwaya inaitwaje, unaitwa nani, na mtuambie mmerekodi mwaka gani, wapi, lakini utupe tafasiri kwa uchache. Kwanza tuanze, unaitwa nani?
Mimi naitwa Naponu Rashidi Kimjaa, natokea Tambukareli Mabadaga.
Naam, na Paul Rashidi Kimjaa, huu wimbo unaitwa
Enkai Njaki Engolon, Mungu nipe nguvu.
kwa nini Mungu nipe nguvu? Mlifikiri nini kuhusu kuimba wimbo huu kwanza?
Tulifikiri kwamba bila nguvu za Mungu sisi hatuwezi kufanya chochote. Bila nguvu zake Mungu atutie nguvu na sisi ndio tunaweza kufanya chochote. Ndio
Nimeona kuna maneno mmesema Musa, mmemtaja Farao, tueleze kidogo, tafasiri yake ilikuwa ni nini hapo?
tafsiri yake tulisema tupe nguvu kama ulivyompa Musa ili aende Misri. Yes.
Kuwatoa Wanaisraeli ili waende Kanaani.
Ndio, ndio.
Na pengine wimbo huu mmerekodi mwaka gani?
Tumerekodi mwaka 2023 studio ya Baraka
Studio gani? Wow, Baraka Record pale inayomilikiwa na Baraka FM Radio.
Yes. FM. Ndio.
Na pengine matamanio yenu yalikuwa ni kile ambacho mlikipata kutoka kwenye wimbo huu kutengenezewa au yalipungua?
Tulipata matamanio yetu yalikuwa kama tulivyotarajia, kwa sababu tulivyoenda pale wimbo wetu ulirekodiwa vizuri na umepokelewa vizuri pia, lakini kikubwa ambacho tunakiomba kwa wananchi ni support.
Support.
Ndio.
Na mpaka hivi sasa mna sehemu ambayo Mmetoka au mmeshaanza kupromote nyimbo zenu katika chombo chochote cha habari?
Tulianza kupromote pale pale tulipoenda kurekodi, tulipata bahati ya kuonana na Mwandandila. Alitupromotia pale.
Amen.
Ndio.
Na pengine mnatamani ndoto yenu ni kusikika wapi na wapi?
Tusikike duniani kote, sisi tujulikane, ndio.
Wow. Ulimwenguni kote.
Kote, yes.
Naam, mtazamaji wa Mwandandila TV na msikilizaji wa Baraka FM Radio 107.7, haya ni maneno na Pon Rashidi Kimja ambaye amehojiana moja kwa moja na mimi. Na sasa nataka nifahamu mnatumika wapi na wapi, labda utaratibu wenu ukoje, mtu akiwataka labda mwende mkatumike kanisani kwake kuimba ama kwenye mkutano, utaratibu wenu ukoje kama kwaya ya Sinyati?
Sisi Sinyati Kwaya, utaratibu wetu uko hivi, mtu kama anatuhitaji, huwaga tuna sehemu tunagawa, tunatoa namba, kama kwa mfano sasa hivi kwenye hii media tunatoa namba zetu, kwa mtu yote akituhitaji tunaenda. Yaani huduma yetu inafanyika popote, kwenye harusi, kanisani, kwenye mikutano. Ndio.
Nikushukuru sana, tukumbushe majina yako.
Naponu Rashidi Kimjaa, Mabadaga Tambukareli.
Asante. Asante. Nipate nafasi pia ya kuongea walau na dada kwa uchache. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Watazamaji wanatamani kufahamu nazungumza na nani na wasikilizaji wetu wa Baraka FM Radio.
Kwa majina yangu naitwa Catherine Nuhu, ni mwanakwaya wa Sinyati Kwaya.
Unajisikiaje kuimba Sinyati Kwaya?
Najisikia fahari kwa sababu ni kwaya ambayo ni chipukizi, lakini pia ni kwaya ambayo inajiamini. Tunamshukuru Mungu.
Catherine Nuhu, nafahamu kwamba wewe ni mwimbaji wa kwaya hii, lakini muda wako mwingi unakuwa Morogoro. Unaweza vipi kumudu muda wa kufanya mazoezi kwenye kwaya hii na huko Morogoro?
Huwa tunawasiliana. Mimi huwa napatikana sana sana kwenye siku za likizo kama mwezi wa 6 au mwezi wa 12. Kama wakihitajika kule Morogoro, wakija kule tunaunganika kwa pamoja, tunafanya mazoezi, tunafanya kupitia hata video call, muda mwingine kutumiana kwenye magrupu, sababu utandawazi upo.
Mnajeni mnafanya mazoezi
Kwa hiyo mazoezi tunafanya hata ni usiku, muda wote tunafanya
Kwa hiyo ukiwa kule Morogoro unaweza kile wamekifanya huku unaweza ukawa unacheza kule wewe mwenyewe unaendelea kujipa zoezi.
kabisa. Ya kabisa kabisa, yaani kabisa.
Mchango wake ni mkubwa
Na nasikia wanasema wengine hapa pia mchango wako ni mkubwa.
sana.
Pengine ndoto zenu kama kwaya binafsi yako Catherine, unatamani mufike wapi?
Kwa kweli tunatamani tufikie mbali. Kwanza tuanze hapa tu Mbeya tujulikane, alafu pia tujulikane ulimwenguni kote. Na kwa mawasiliano zaidi tunaweza tukatoa namba kwa usalama zaidi, tunatoa namba za mchungaji ili endapo watu wakituhitaji wanampigia mchungaji wetu moja kwa moja, wanatuita sisi tunaenda kwenye huduma.
No. No. Kwenye huduma. Kwa hiyo mnaheshimu sana pia madhabahu.
Yeah, tunaheshimu madhabahu kwa sababu bila madhabahu hatuwezi chochote.
Kwa kama likizo hii hivi huko huku basi ndio mna join kwa pamoja kufanya mazoezi.
Kabisa.
Asante sana, nikumbushe majina yako.
Catherine Nuhu.
Msikilizaji, Catherine Nuhu huyo. Sasa nibahatike kuzungumza pia na mtu mwingine. Ana no, usiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa faida ya wasikilizaji, unaitwa nani?
Naitwa Roida Siloma.
Roida Siloma.
Siloma. Ndio.
Mtazamaji wa Mwandandila TV, huyu anaitwa Roida Siloma. Mwaka jana pia ulimshuhudia tukifanya nao mahojiano ya moja kwa moja Mwandandila TV na Radio Baraka. Roida, unajisikiaje kuimba Sinyati Kwaya?
Sikia vizuri.
Unaimba sauti ya ngapi binafsi yako?
Sauti ya pili.
Hebu nipigie kidogo akapela ya Kimaasai kwenye wimbo huu kidogo tu.
Enkai nchooki engolon, nchooki engolon, enaa penincho Musa peyie elo Misri.
Okay. Binafsi yenu kuna vyakula vyovyote ambavyo mnatumia ili kuifanya sauti yenu iwe bora? Maana naona mmenyosha kweli.
Hapana, tunatumia tu maziwa.
Maziwa tu.
Ndiyo.
Wow, kumbe kuna raha mtazamaji kunywa maziwa. Kunywa maziwa kuna faida kubwa sana. Na pengine binafsi yako unaonaje? Kwaya yenu unaiona inasonga mbele zaidi au unaona bado haisongi mbele?
Tunasonga mbele.
Tukumbushe majina yako.
Kwa majina anaitwa Loida Siroma.
Asante sana kuzungumza nami. Nikamilishe na dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Una sauti nzuri sana ila ni shida yako ni uoga tu, lakini una sauti nzuri sana. Watazamaji, ni mwanadada ambaye anaimba pia kunako SINYATI CHOIR. Tukumbushe majina yako.
Kwa majina naitwa Eva Lemungu, nasali kanisa la Ushindi katika Neno, ni mwanakwaya.
Mara ya kwanza ulipofika Baraka FM Radio na kuhojiwa moja kwa moja, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri?
Haikukupa uoga?
Hapana,
Ukiwa katika Ushindi katika Neno hui na hofu.
hapana.
Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza.
Ndio,
Changamoto gani mnakumbana nazo labda katika kwaya yenu unazoziona kabisa kwamba hizi hata wanaotutazama tunatamani kwamba watuvushe kutoka hapa kwenda hatua nyingine?
ili kwaya yetu iende mbele.
Nikushukuru, nikumbushe majina yako.
Kwa majina naitwa Eva Lemungu.
Haya, asante sana. Haya, Eva Remunju na akamilisha. Nazungumza na mchungaji kisha nitahitimisha na moja ya waimbaji kwenye kwaya hii, Ima Kimjaa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa faida ya wasikilizaji wa Baraka FM Radio, leo nabahatika kusikika moja kwa moja kunako kipindi hewani matangazo na mziki pamoja na kipindi cha hekima za kijana wa kale. Wanatamani kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Lamboi Rashidi Kimja wa Kanisa la Ushindi katika Neno Pentecost
Ni sisi Engai, mchungaji.
Ndarasi.
Naam. Pengine kwaya yako hii tunataka ni kwaya kanisa.
Ni kwaya ya Kanisa la Ushindi katika Neno Pentecost chini ya Askofu Gaspar Kakurwa kutoka makao makuu Dar es Salaam.
Kwa hivyo tuseme kwamba kwa sisi tuite hii ni kwaya kuu ya kanisa.
Hii ni kwaya kuu ya Kanisa la Ushindi, ndio
Msikilizaji wa Baraka FM Radio, kwa hivyo leo hii rasmi wimbo huu Enja
Chakengolo.
Njakingolo utakuwa ukiusikia rasmi katika kwaya kuu, moja ya nyimbo zetu ambazo tumekuwa tukicheza. Kila kanisa lina kwaya kuu, kwa hiyo huu rasmi utaingia katika nyimbo za kwaya kuu, utakuwa ukiusikia moja kwa moja Baraka FM Radio 107.7 au 107.7, Baraka FM Radio, the voice of hope and freedom. Pengine changamoto unaona ni zipi kwa kwaya? Tunafahamu kwaya mbalimbali huwa zimekuwa na changamoto za hapa na pale, mahudhurio kwenye mazoezi, kuna changamoto mbalimbali ambazo zinasababisha kwaya labda kuweza kusonga mbele. Binafsi yako umekuwa ukishughulika nazo vipi?
Nazidi kuwaombea wapate kibali kwa Bwana, waendelee kutunga nyimbo, na kwaya hii imekubalika sana, hasa kwenye mkutano uliofanyika juzi pale Matebete. Watu wengi wamefurahia sana kwaya hii.
Amen. Na pengine tukihitaji waweze kuja kuhudumu katika makanisa mengine, watu wanatamani huduma yao, wanatamani waje waabudu na wao waimbe huko, wahubiri kwa njia ya uimbaji, maana tayari Mungu ameweka karama ya uimbaji ndani yao. Utaratibu, tunatamani tupate namba zako za simu ili kukupigia moja kwa moja.
Utaratibu ni kuwasiliana na mwenyekiti moja kwa moja, baadaye atataja namba, lakini pia ni kuwasiliana na mimi mwenyewe mchungaji kwa namba 0756 65 84 13, 0756
Turudie tena 0756 65 84.
65 84 13, 0756 65 84
Irudie kwa mara mwisho 07 56 65 84
13.
13.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Asante kuzungumza na Baraka FM Radio. Labda neno lako la mwisho kwa wachungaji na watumishi mbalimbali ambao wanakusikia. Wapo watumishi ambao hawasapoti huduma za waimbaji wanapokuwepo ndani ya kanisa. Neno gani ungewaambia wasikilizaji wa Baraka FM na MWANDANDILA TV popote duniani wanapofuatilia?
Ni ushirikiano, ninachoomba watupe ushirikiano, maana pasipo ushirikiano hatutafika popote. Tushirikiane katika maombi, tushirikiane bila kubaguana.
Asante sana.
Amin.
Na msikilizaji, hiyo ni sauti ya mchungaji Rapoi Kimja. Na mwisho kabisa nataka nizungumze na Ima Kimja. Napona alikuwa amejisahau, si mbaya sana, na tunahitimisha naye kwa uzuri kabisa mtumishi wa Mungu Ima Kimja. Sasa sijui ukalie upande wa huko au Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Leo ni mara ya pili kusikika moja kwa moja Baraka FM Radio, na awamu hii nimewafuata moja kwa moja Mbarali, na tumekuwepo wote hapa, tumefanya ibada hapa.
Ndio.
Kwanza kwa ujumla, unazungumziaje ibada nzima ya leo kwa wasikilizaji wa Baraka FM Radio ambao wao hawakuwepo wala hawakuwa, watashuhudia tu kwa njia ya MWANDANDILA TV na kwa njia ya redio Baraka watasikiliza. Unaizungumziaje ibada ya leo? Kumbushe majina yako kwanza.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Rashid Kimja na ninasali katika kanisa la Ushindi katika Neno Pentecost of God, kitongoji cha Tambukareli, kijiji cha Mabadaga, wilaya ya Mbarali.
Naam. Unazungumziaje ibada ya leo kwa ujumla?
Ibada ya leo ilikuwa ni ibada ambayo ilikuwa na nguvu za Mungu sana, kwa sababu watu wengi waliweza kupata neema ya Mungu na kujua neno la Mungu kwa usahihi zaidi, ambayo ilikuwa ikizungumzia kuwa wamoja, ile kuchangamana, kutokuwa na ile kusema matabaka ya kwamba sisi ni kabila fulani, sisi ni kabila fulani.
Tabaka.
Kwa hiyo nilikuwa ni ibada nzuri sana ambayo watu wengi walibarikiwa na Mungu kwa kweli.
Kwanza kabla sijafika, ulipoambiwa kwamba ninakuja, imani yako ilikuwaje ndani?
Nilikuwa najua si kweli, lakini baadaye nilipogundua kwamba umefika, ndivyo nilipotambua kwamba Mungu kweli anatenda, na ilikuwa surprise kubwa sana kwa kanisa, na tulifurahia sana kumuona Apostle Mwandandila akija Umasaini, kwa sababu Wamasai wamekuwa ni watu wa kando sana na walikuwa ni watu ambao kama wao walitengwa, lakini tunashukuru Mungu kwako wewe kuweza kutufika mahali hapa.
Asante sana. Pengine tunataka tuufahamu, je, kwaya hii hapa, wewe ni nani katika kwaya ya SINYATI CHOIR?
Mimi ni mwenyekiti wa kanisa, lakini pia kwenye kwaya hii mimi huwa ni kama mwenyekiti pia na ni mshauri pia wa kwaya.
Changamoto gani unakumbana nazo?
Changamoto ni nyingi kwa sababu watu wengi tunakuwa hatuko sehemu moja, tunatoka sehemu mbalimbali, kila mtu ana familia. Kwa ile kukutana mara nyingi kwa siku, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tunakutana, tunafanya mazoezi kwa pamoja na kwaya inazidi kuimarika.
Maono yenu ni yapi katika kwaya kama mshauri na mwenyekiti?
Maoni yangu au maono yangu ni kwamba kwaya hii iweze kusikika kote duniani na Mungu aendelee kuponya watu kupitia kwaya hii.
Na hivi sasa mnasikika kupitia 107.7 Baraka FM Radio jijini Mbeya na duniani kote na kupitia MWANDANDILA TV. Una neno gani la kuzungumza?
Mimi namshukuru Mungu sana kwa MWANDANDILA TV kwa sababu imekuwa ni neema na faraja kukutanisha sisi pia na kabila letu liweze kuonekana na Mungu azidi kutukuzwa kwa makabila yote.
Na ujumbe gani kupitia Baraka Record ambayo imeendelea kurekodi nyimbo mbalimbali? Nyimbo zenu mmerekodi hapa pamoja na Baraka FM Radio. Ungekuwa na neno gani?
Mimi nawashauri watu waingie kwenye MWANDANDILA TV, wa subscribe, waweze kulike, wa share, waangalie video, waingie kwenye Facebook wataiona, hata Instagram wataweza kuona na kwenye mitandao mbalimbali.
Na
MWANDANDILA TV inafanya vizuri kwa kweli.
ujumbe kwa Baraka FM Radio wasikilizaji
Ujumbe kwa MWANDANDILA, ujumbe kwa Baraka FM ni kwamba tunawashukuru sana kuweza kuja mahali hapa kuongea nasi, kuzinua kwaya ambazo zilikuwa hazipo chini, na ili Mungu aweze kutukuzwa zaidi.
Mungu akubariki sana. Asante kuzungumza na MWANDANDILA TV pamoja na Baraka FM Radio.
Amina, amina, amina.
Msikilizaji, na mimi naweka nukta siku ya leo. Yamekuwa ni mahojiano mazuri na ya baraka kutoka kanisa la Ushindi katika Neno hapa wilayani Mbarali, Tambukareli, kitongoji cha Tambukareli, kijiji cha Mabadaga. Kwa hakika umebarikiwa sana. Tafadhali usiache kusikiliza kipindi chako bora kabisa, matangazo na muziki, kinachokuja Jumatatu hadi Ijumaa kila siku saa 11 kamili za jioni hadi saa 12 kamili, na bila kusahau pia hekima za kijana wa kale kila siku ya Jumanne saa 3 kamili ya usiku hadi saa 6 kamili usiku. Na hakika umebarikiwa sana. Nilikuwa nami mtangazaji wako Hwae-n A Mwandandila, mtangazaji adhim, sauti adhim, sauti ya mamlaka. Hakika umebarikiwa. Naitwa Hwae-n Mwandandila, endelea kuenjoy kutazama MWANDANDILA TV na Baraka FM Radio. Barikiwa na hakika MWANDANDILA TV, the hope ever changing world.